Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Yahya Salum Ali. Leo tutaanza safari ya kujifunza Python programming language. Python programming language ni very powerful language, ni very marketable language, lakini pia ipo katika multiple uses. Maana yake unaweza ukaitumia katika kila sehemu, unaweza ukaitumia katika data science, mambo ya machine learning hayo, mambo ya web development, application development, mambo ya API creations. Kwa hiyo unakuta Python ipo katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mwanafunzi, mtu yoyote kijana, soma sana Python kwa sababu ni marketable. Inamaanisha kwamba watu wengi wanaojua kucode kwa kutumia Python ndio unaongeza priority ya CV yako katika kazi na utaweza kudevelop vitu vingi vingi na utakuwa na uwanja mpana sana kwa sababu Python ni very neat. Yaani unakuta unaandika syntax zake ni easy, alafu pia unaandika kitu kidogo lakini kinakuwa kinamaanisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tusipoteze muda, kitu cha kwanza tunatakiwa tufanye installation process. Installation process kwa watu wanaotumia Ubuntu ama watu wanaotumia, maanake Ubuntu na Linux system, na watu wanaotumia macOS, haina haja ya kufanya installation katika Python kwa sababu Python tayari inakuwa inakuja ndani. Yaani ukifanya ile installation ya operating system yako, Python inakuwa the latest version ambayo kwa muda huo inakuwa embedded in, yani inakuwa built in, ipo ndani ishawekwa. Na kwa watu wa Windows hapo sasa utabidi uinstall Python kwa namna nyingine. Kwa mtu wa Linux ama macOS, nenda ukaconfirm katika terminal yako kwa kuandika Python 3. Ukishaandika Python 3 moja kwa moja hapa atakuletea ile Python version aliyokuwa sasa hivi unayo, ambayo sisi tunatumia Python 3.10.12 ambayo kwa sasa ni 3.12 and not 0.10, lakini 3 point something, yani 3.x, all of them maana yake zote zina syntax moja tu, hamna tatizo isipokuwa vimeongezeka tu vitu vichache. Kwa hiyo hapo ukishaingia tukishasema Python 3, maana yake utakuwa umeingia katika Python shell na hapo atakuonyeshea vitu. Hapo unaweza ukafanya chochote, ukaweza ukaprint japo kidogo, ukaprint hapo ukaandika labda Yahya, then itakuprintia. I think nimekosea hapa, hii sio alama hii tulioitia. Kwa hiyo utasema print then kwa mabano Yahya, itakuprintia hii name Yahya. So hiyo ndo namna, lakini hii hapa hatuwezi kufanya vitu vingi na hatuwezi kudevelop vitu vingi kwa kutumia hii Python shell hapa. Tunachotakiwa tupate kitu kinachoitwa IDE, lakini acha tuwasaidie watu wa Windows kwenda kuinstall hii Python katika mashine zao. Sasa hapo tu clear hapa hii mess yote tuiondoe. Clear katika Linux ni hivyo clear, lakini na kwa kutumia Windows clear yake ni CLS. Hapo ukiandika hivyo mambo yatakuwa mazuri, lakini humu haijulikani hapa CLS. Kwa hiyo huko CLS kwenye Windows. Sasa ukiwa ni mtu wa Windows, nenda kaangalie, fungua any browser ambayo unaitumia, then search for python.org. Ukiingia kwenye hii system yao /downloads, watakupa ile download version ya the latest version of Python. Sasa hapo utakuta ni 3.12, mie kwangu ni 3.10 ambayo yote ni 3.x. Kwa hiyo utaingia kwenye window, then ukishaingia kwenye window utaingia kwenye installer yako, download installation ambayo ni .exe file. Utachagua hapo kama ni 32 au 64 bit, ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Lakini njia nyepesi zaidi kwa watu wa Windows mimi naiona ni kuingia kwenye website ya Microsoft Store. Ukishaingia kwenye website ya Microsoft Store, ni ile Microsoft Store application ile ambayo mle unaweza ukadownload apps. Microsoft Store, Microsoft Store app I think. Ukiingia humu ambao ni hii, humu kuna application ya Python ambayo hiyo maana yake ukishai install tu moja kwa moja itakuwa imeingia, haina haja ya mambo mengi. Lakini ukiwa unatumia hii ya kwenye .org, hii official ya Python, ukisha download ile .exe file ya Windows hapa, ukishafanya ile, ukishataka kuanza ile kufanya installation, kuna sehemu imeandikwa hapa add to path, utaicheck ile. Lakini ukiingia kwenye hii Microsoft Store, Microsoft application ambayo kwa watu wa Windows by default unakuwa unao ile application ipo hapa chini hapa. Kwa hiyo utaingia uta search for Python. Kama mimi hapa ndo nimeingia tu kwenye website yao, uta search kama ninavyo search hapa, utaandika Python. Ukishaandika tu Python nitakupa option nyingi, wewe utachagua hii 3.12 ambayo ndio latest version, then.
Utaingia moja kwa moja, kuna sehemu watakuwekea hapa imeandikwa get. Kwa hiyo utaget ile na mambo mengine yatamalizika. Kwa hiyo kwa Python ipo moja kwa moja. Na chengine nakwambia tunatakiwa tu install kitu kinachoitwa IDE, Integrated Development Environment. Maana yake hiyo itatusaidia sisi ku edit kodi zetu, kuandika kodi zetu kwa njia rahisi zaidi, na tukaona kama tuna error na nini, ili iwe maisha yetu ya kukodi yawe mepesi zaidi, ndio maana yake. Kwa hiyo utatumia Visual Studio Code, ni wewe mwenyewe preference yako utakayotaka, lakini mimi natumia sana Visual Studio Code kwa sababu ndio nyepesi zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye Visual Studio Code, hii ndio link yao, official link. Ukishaingia hapo utakuta wanagundua kama wewe unatumia platform ya aina gani. Kama mimi nimegundua kabisa hapa mimi natumia nini? Natumia Ubuntu, ndio maana amenipa hii .deb file, Debian Ubuntu. Sasa wewe utakuta hapo unatumia Windows, utajua. Kwa utakuta hapo imeandikwa .exe file, uta download then utafanya installation. Ni very simple, just next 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 mpaka utamaliza. Na hii ndio just screenshot ya hiyo IDE inavyoonekana katika dark mode, I think. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu ina mambo mengi na extension hizi za Python za nini. Kwa hizi zitatusaidia hizi extension katika mambo ya kutu highlight zile keywords, kutuoneshea option kama hatuzijui, kutuoneshea kwa sababu ina debugger pia humo. Kwa hiyo itatuoneshea kama tuna error, itatusaidia kiufupi. Mimi tayari nisha install. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea kama kawaida, watu wa Windows, watu wote tutaendelea, ni simple tu, kwa sababu ukishamaliza hapo kila kitu kitakuwa kawaida kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tunatakiwa tuanze moja kwa moja Python programming language. Kwa hiyo kuanza, I think kila mmoja atakuwa anayo Visual Studio Code tayari na Python ipo ndani. Na watu wa Windows ukienda kufanya confirmation ya kwamba Python ipo au haipo, hutatakiwa kuandika Python 3. Unatakiwa kuandika just Python. Mimi kwa mtu wa Linux na mtu wa Mac utaambiwa Python no, andika Python 3 kwa sababu Python from DB maana yake ni Python 3. Kwa hiyo ndo namna. Sasa baada ya hapo unachotakiwa wewe uende ni kwenda ku create file folder lako katika desktop au sehemu yoyote. Ukisha create, mimi na create hapo kwa kutumia command, nita change directory kwa sababu hapa nipo kwenye root directory, nita change directory, nitaandika desktop. Nitaandika desktop, nitaingia kwenye directory ya desktop. Hapa nipo ndani ya desktop. Ukiandika ls sina kitu chochote, maana yake list vitu ambavyo vipo ndani ya desktop sina. Kwa hiyo nita create something, nitaandika make directory mkdir. Kwenye Windows sijui namna ya kufanya hizo commands. Wewe andika tu kwa kutumia GUI kule, ukishafika kwenye desktop wewe create nini, right click una create folder. Baada hapo utaendelea na mimi hapo. Kwa hiyo make directory mimi nitaandika labda python slash I mean underscore directory, nita make directory ndani ya desktop. Kwa sasa hivi nikiandika ls maana yake nina nini hapa? Nina directory ama nina folder la python dot, I mean, underscore dir. Kwa hiyo baada ya hapo nitaingia ndani ya hiyo python underscore dir. Nikishaingia hapo ndio nitafungua code. Hata wewe unaweza ukaingia kwenye hilo folder lako baada ya kucreate hapo kwenye desktop kwenye window, then utaingia kwa in CMD. Maana yake ukishaingia kwenye CMD hapo, na wewe maana yake utakuwa upo ndani ya directory hii husika ambayo ndio utakuwa upo katika hilo folder. Kwa hiyo ili ufungue Visual Studio Code kuna code yake ama kuna hiyo command yake utaifungua tu, nayo imekuwa built in baada tu ya kuinstall Visual Studio Code, na code hiyo inakuwa ipo ndani kwa sababu tayari operating system yako ishajua kwamba umeinstall kitu fulani. Kwa hiyo code utaandika tu code then itafunguka, lakini kwa uzuri zaidi andika code, acha space, weka dot, kwa sababu yani ifungue hii code. Maana yake code itafunguka ukisema code, lakini haitofunguka ndani ya ile directory husika. Lakini ukiandika code nifungulie dot, maana yake nifungulie hii code, nifungulie Visual Studio Code ndani ya directory hiyo. Kwa hiyo tukiingia ndani ya path hiyo of course. Kwa hiyo ukishapiga code hapo ita load kidogo kufungua hiyo Visual Studio Code ndani ya folder letu ambalo linaitwa python underscore dir, ambayo ndani ya folder letu ndio tutaweka mafaili ya Python ambayo tutarun, tutajifunza Python namna gani inafanya kazi. Kwa kama unavyoona Visual Studio Code ishafunguka, na of course nakushauri utumie Linux kwa sababu Linux ni very simple, easy, una install bila tatizo lolote, and ni very simple. Kwa hiyo hapo baada ya hapo Visual Studio Code itakuwa imefunguka, then itakuwa imefunguka ndani ya python underscore dir kama unaona vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa hii python underscore dir Nadhani kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza umefungua Python, nenda kwenye extension, of course kuna hii extension uka install extension. Kwa hiyo kama mimi hapo nikiingia hapo extensions, itaniambia wewe extension zako usha install, kuna Microsoft Python hizi. Kwa hiyo uta search na wewe hapo, uta search, utaandika Python. Ukishaandika tu Python ita search. Ikisha search maana yake itatafuta, je, kuna extension ya Python ambayo huja install? Lakini kama mtu ambaye huja install chochote, maana yake utaingia kwenye Python, itakupa hapa install option. Mimi nanipa uninstall kwa sababu tayari nishafanya, nisha install. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tutaingia moja kwa moja kwenda kujifunza hii Python programming language. Kwa hiyo twende hapa kwenye Python directory, kwenye folder letu hapa, tuka create Python file. Kwa hiyo tutaandika labda project 1. Na ili lijulikane kama ni Python file inakuwa na extension yake inaitwa .py. Unaona .py. Unaona kama hapa alama imebadilika hii icon, lakini tukiweka hivi inakuwa haijui kama hili ni folder gani. Lakini tukiweka hivi inakuwa hii ni Python file. Acha nikuzumie uone ninachomaanisha, yani hii icon inabadilika. Mfano hapa sisi tuseme tunataka kuweka file la C++, kwa hiyo tutasema .cpp. Unaona ni C++. Tukiweka C peke yake ni C yenyewe. Kwa hiyo ndio namna ambayo nilikuwa nimeikusudia. Kwa hiyo hapo tutaandika .py, then file letu litakuwa ni la Python. Baada ya hapo tutaanza kufanya code za Python of course. Kwa hiyo tukishaanza kufanya code za Python, maana yake just to print something. Kwa ku print maana yake utaita tu function ya print. Ukishaita function moja kwa moja itakuonyesha kwamba okay, hii ni keyword. Keyword maana yake nini? Keyword maana yake ni maneno ambayo tayari yashakuwa reserved. Yashakuwa reserved maana yake maana zake zote zipo ndani ya Python. Kwa hiyo neno kama hili huwezi wewe kufanyaje kulitumia tena baadaye, labda ku name kama variable, au huwezi kutumia kwa namna tofauti yoyote isipokuwa ile namna ambayo tayari ishawekewa. Mfano mzuri, watu ambao waliohifadhi Qur'an. Kuna maneno ambayo ukiyasema alafu ukasema maneno haya ni ya mtu fulani, watu watakwambia no, hayo ni maneno ya Mungu, kwa sababu tayari washahifadhi na yana maana yake special. Hiyo ndo maana. Na angalia code editor ilivyotufanyia kazi. Tume hover tu, yani tumeiwekea tu hapa kumuonyesha hii print ni nini, inatuelekeza. Print hii ni function ambayo value zake unaweza ukaweka object na pia ina return string, na pia hii ni end na unaweza ukaruka mstari kwa kutumia slash n, yani inakuelekeza kila kitu ambayo ni kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo print hii ni function, ili ifanye kazi tutaiwekea hii parenthesis, alafu baada ya hapo tutaweka single quote au double quote, all are the same katika Python. Kwa hiyo utaandika ni printie kitu kinachoitwa Yahya Salim Ali, ni printie hichi kitu. Kwa moja kwa moja tukishaambia hivyo, atakacho print ni hichi kitu ambacho kipo ndani ya hizi double quotation. Kwa hiyo tukisave ile file, tukiambia run hapa, run Python file, naona nakwambia run Python file, ita run file lo run ni hili la project.py. Kwa hiyo Yahya Salim Ali. Na ukasema labda na print kitu kingine, utasema print, then kwa sasa hivi tuweke single quote, utasema anaenda msikitini. Ukisha save file lako, ukirun sasa hivi, ukirun ita print Yahya Salim Ali anaenda msikitini, kwamba ina print line by line, alafu ni kwa ordered one, yani kwamba ya kwanza ndio itakuwa printed mara first na ya pili itakuwa printed second, kwa namna kama hiyo. Sasa ikiwa sisi tunataka tuandike maneno mengi kwa kutumia function moja tu, alafu tusio tunafanya tunaita tena print function ya mara ya pili, ikiwa sisi tunataka turuke mistari kwa namna hiyo kama hivi tulivyofanya hivi, yani iandikike kama hivi, hiyo sasa itakuwa inaitwa multi line string ama printing multi line string. Kwa print itakuwa ni print hiyo hiyo, lakini hizi quotation ndio zitabadilika ili tuweze kuprint vitu kama hivi kwa kutumia print function moja tu. Mfano mzuri, tuifute hii ama tuicomment, just tuicomment. Na kucomment katika Python ni kwa kutumia hashtag. Uta comment hapo pap, hii itakuwa ignored, yani itakuwa hii code haihusishwi katika hii Python file. Maana yake hata hapa tukirun, tukisave hii file letu, control S, then ukarun, itakao run ni hii moja tu ya Salim Ali, hii itakuwa imepotezewa, yani kwamba maanisha hii ipotezeeni. Kwa hiyo ili tuweze kuandika maneno kama haya mengi kwa kutumia print function moja, hizi quotation kama tumetumia single quote, ama kama tumetumia hapa double quote, itabidi tuziweke triple quotes, maana yake ziwe tatu, yani hizi quotation ziwe mara tatu at the end na at the beginning. Kwa hiyo tunaanza 1 2 3, na huku at the wa beginning tutabidi tuseme 1 2 3. Kwa hiyo moja kwa moja Hapa tushamwambia sisi tunataka tu print multi-line string. Kwa hiyo hata tukiruka mstari tukisema tunataka tuandike hapa tena chengine, anaenda msikitini, msikitini, moja kwa moja tukisave ita print, tutaruka mstari na ita print vile tunavyotaka sisi. Ya Salim Ali tumeruka mstari, anaenda msikitini. Tuseme tusiruke mstari, tu save, ya Salim Ali haruki mstari, ameruka tu kidogo chini, anaenda msikitini, namna hiyo. Kwa hapa tuta clear, tuondoe ile mess, then ili mradi tuone. Sasa hiyo ndio namna ya kuprint na kutoa output katika Python. Tuendelee katika kitu kinachoitwa for example tunataka tushajua kuprint na tushajua kuprint multi-line string, na hapa tunachotaka sasa hivi labda tu print kitu chingine, labda variable. Variable ni just ni container, tunajua ni container, yani container variable tumesema container maana yake mfano mzuri chupa. Chupa ile ikitoa maji, mtu akikwambia maji yako wapi, utasema maji haya hapa, ile hali yale sio maji, isipokuwa ni chupa, maji yapo ndani ya chupa. Sasa ndo maana yake. Mfano jina name, tukiwekea tu name is equal to, kitakachofuata hapa ndio ita describe hii variable imebeba kitu gani. Mfano hapo tulivyoandika tu hizi nini, maana yake variable hii sasa hivi itakuwa ni variable imebeba string. String maana yake zile character, sequence of characters. Kwa hiyo Yahya maana yake characters zipo tano hapo, 1 2 3 4 5. Hiyo ndio maana yake kwamba variable imebeba sasa hivi nini? String. Lakini mfano tuandike age, age tukiweka 10. Kwa hiyo age hii itakuwa inahusishwa kwamba age imebeba kitu kinachoitwa integer. Hizi zote zinaitwa data type. Data type maana yake ni kama vile kwamba kuna namba, kuna maneno, kuna boolean, yani namna kama hizo. Sasa katika tukizungumzia hizo data type kwanza, data type katika Python, data type kuna integer, kuna float, kuna boolean na kuna I think kuna string. Zipo nyingi of course. Na mfano wa integer maana yake ni kama zile 1, 2, 3 au 0 au negative 1, ushafahamu. Kwa namna kama hizo. Yaani mradi tu ni whole number ambazo hazina zile point decimal places. Na tukizungumzia float ndo zile ambazo zina place, yani mfano 3.0 au 33.4 namna hiyo. Na chingine ni kwamba kuna boolean. Boolean maana yake tunazungumzia zile true ama false. Hizi ndio boolean. Na string ndio hizo ambazo tushaziongelea, ni kwamba string tunazungumzia mfano tu maneno haya Yahya chochote kile, yani ni string ndani ya kitu kama hicho. Kwa hiyo moja kwa moja hatutokuwa na haja katika Python ya kuanza kuandika kwamba int kuijulisha then variable ndio ipokea hichi kitu kwamba hii ni sawa na 20. Haielewi hicho kitu. Just wewe ukiita tu name ukaipa string ukaipa bwana Yahya, moja kwa moja huyu name huyu kashajulikana kama ni Yahya. Mfano mzuri, tukitaka tujue hilo kama ni kweli, tuseme print, tumwambie a print tuoneshe kama hii variable kweli imebeba nini, imebeba string. Kufanya hivyo tutasema, tutaandika type, yani kwambia tuoneshe data type ya hii variable function, then ndani ya type function tutamwekea ile variable atuprintie kwamba hii variable name imebeba ama imebeba data type aina gani. Kwa hiyo tukisave tukirun, atatuambia class string kwamba hii name imebeba kitu kinachoitwa string. Mfano nyingine maana yake tuseme age, tukasema ndio hiyo 10 10, alafu tukamwambia hapa tuprintie hii variable age imebeba kitu gani. Python kashafahamu moja kwa moja, hatuna haja kumwambia kwamba integer sijui nini, yeye atasema imebeba class inaitwa integer. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya data type zilivyo katika Python. Twende tukaangalie kitu kingine, ku print. Mfano tumesema hiyo ndo variable name is equal to labda Yasir. Yasir, au sio? Sasa tukisema hii tunataka tuiprint ndani ya tuitoe itolee output, tutasema name, maana yake kwamba ni printie hichi kitu name. Kwa hiyo tukisema hapo run, ata print Yasir. Ushaona? Sasa tuseme labda tunataka tuandike anaenda Yasir, maana yake tutaanza kuandika hivi anaenda, then tukisema tuseme tu anaenda alafu name tukamalizia na hii string moja kwa moja, hapa kutakuwa na tatizo, lakini hii name haitojulikana, hii itajulikana kama ni ile series tu. Kwa hiyo print ni anaenda name.
Na sio anaenda Yasir. Ili kusema anaenda alafu ile name ije kuchukuliwa kama variable, tunatakiwa kufanya kitu kinachoitwa concatenation. Kitu kinachoitwa jamani concatenation. Concatenation maana yake tunaziunganisha string za aina mbili tofauti. Kama hii string hii tunaiunganisha na string nyingine, maana yake hii ni string kwa tunaiunganisha na string nyingine. Ili kufanya hivyo tunatakiwa tuandike anaenda, anaenda nani? Tutamwachia nafasi aseme anaenda nani, alafu nje ya string, kwa sababu tunataka tuunganishe hizi string, tutaandika plus alafu tutaandika ile name. Kwa moja kwa moja Python anashajua unataka kuunganisha hizi string, anaenda Yasir. Kwa hiyo tukirun file letu anaenda, ataandika anaenda Yasir. Kwa moja kwa moja hapo tushajua kwamba hiyo ndio concatenation, kwamba concatenation siku zote ina run inaunganisha string. Mfano tunataka tuandike anaenda Yasir ambaye ana miaka 10. Mfano tuandike age ni 10. Ni 10. Sawa? Tukishaandika age ni 10 hapo tukisave, then tukasema anaenda Yasir, then baada ya hapo tukasema tuna concatenate, tunajumlisha kitu kingine, anaenda Yasir mwenye miaka mingapi? Tumwekee anaenda Yasir mwenye miaka, na hapa hii string ikiunganishwa kidogo na nafasi kote at the beginning at the end, ana miaka, then kama ni 10, ile 10 tuiunganishe tuseme age. Lakini hapo haitakuwa na tatizo, lakini tukumbukeni kwamba hii concatenation inachofanya ni kwamba inaunganisha only string, na hii age ni nini? Ni integer. Sasa tuone kama itatuletea error au haitatuletea error. Kwa hiyo tukirun itatuambia no, can only concatenate nini? String. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye hii ubadilishe iwe ni string namna hiyo. Au ili tuweze kuepuka hichi kitu tusitumie plus, tutumie kitu kinachoitwa just comma. Kwa hiyo comma itaweza kuprinti hiyo variable. Kwa hiyo tukirun atasema Yasir anaenda Yasir mwenye miaka mingapi? 10, namna kama hiyo. Na tukitumia plus, sio kwamba haiwezekani kutumia plus, lakini tukitumia plus tunachotakiwa kufanya ni kutumia str function kuibadilisha hii age kutoka kwenye integer kuja kwenye nini? Kuja kwenye string. Hii ndio inaitwa type conversion, data type conversion. Maana yake tunaiconvert ile kutoka kwenye uhalisia wake kuja kwenye kitu ambacho tunakihitaji sisi. Kwa hiyo tukija hapa tukirun Python file ataandika vizuri tu anaenda Yasir mwenye miaka 10 kwa kutumia ile plus, lakini kwa sababu tumeibadilisha hii imekuwa string object. Kwa hiyo ni namna hiyo ya kufanya concatenation. Sasa sisi kwa mfano tunataka tufanye concatenation bila kutumia hizi plus na wala tusihangaike mambo ya kufanya type conversion. Kuna kitu kingine tunaweza kufanya kinaitwa formatted string. Formatted string. Formatted string hii itatusaidia sisi kuchukua variable kwa muda wowote na bila kufanya type conversion. Mfano tuandike vile vile name ni sawa sawa na nini? Na sasa hivi tumeandike labda Yusuf. Yusuf, sawa? Then age tumwandike labda na miaka 12 tu. Sasa ili mradi tuzichukue hizi variable tutatumia kitu kinachoitwa formatted string. Formatted string tuta type just f, then tutatumia either double quotation au tutatumia single quotation, hamna tatizo. Then tutaandika maneno tunayotaka sisi, anaenda, sawa? Tukishaandika anaenda, ili ndani humu bila kutoka nje, sijui kufanya concatenation, tutatumia hizi curly bracket. Then tutachukua variable tunayotaka sisi, anaenda nani? Anaenda Yasir. Then tutaendelea, ana miaka mingapi? Ana miaka. Then tutachukua tena variable, ana miaka mingapi? 10. Kwa age ana miaka 10. Then lakini hii tukumbuke function ni moja tu ambayo inaweza kutoa output. Hapa tuki run haitokufanya chochote, unaona ime run file lakini hamna chochote kilichotokeza. Lakini ili iweze kutolewa output, maana yake tunatakiwa tufanyeje? Hii formatted string tuiweke ndani ya variable. Kwa mfano tuandike variable msg, message ni sawa sawa na hiyo formatted string. Kwa hiyo tukija tukisema tunataka tuiprint hii function, tutasema print, tuiprint hii print string, a formatted string, tutasema print object message. Kwa hapo baada ya hapo ataprint vizuri tu, atasema anaenda Yusuf ana miaka 12. That's how formatted string, variable, data type na namna kama hiyo. Aya, tuzungumzie kitu kingine kinachoitwa tushatoka katika formatted string, tushatoka katika multiline print, multiline string of course. Sasa hivi twende kwenye kitu kinachoitwa hiyo string yenyewe. Yani string pia tunatakiwa tuisome kwa sababu ni kitu muhimu sana.
String na function zake na methods zake. Mfano name ni sawa nini na Yahya. Sasa hapa moja kwa moja hii name ni sawa na Yahya, hii ni string. Sasa tunataka tu access just hichi kitu cha mwanzo tu, hichi kitu cha mwanzo kwenye language yoyote. I think kwamba siku zote hapo hizi zipo variable ngapi? Zipo character ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Sasa tukitaka kujua kama kweli zipo tano, tuandike print, tuoneshe length ya hii variable kwamba zipo kweli tano, tutumia len length, then tutawekea variable yetu name. Kwa moja kwa moja maanake tunamwambia hapo, tunamwambia huyu Python kwamba ni printie length ya hii name, kwamba hizi variables zipo ngapi, hizi characters zipo ngapi, na sisi tunajua zipo tano, sio? Kwa hiyo tukisema hapo run atatuonyeshia ngapi? Tano. Lakini kwamba hapa inayoanza ianzi moja kama tunavyohesabu sisi binadamu kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Inaanza 0, 1, 2, 3, 4. Kwa mwisho hapa inaishia 4 kwa namba. Mfano acha nikuprintie kitu fulani. Mfano print name, alafu ili mradi tuichukue variable tunatakiwa tutumia hizi tunaita square bracket. Kwa hiyo tutaandika square bracket then tuta access variable ya 0 ambayo tunasema tuna access variable ya kwanza. Kwa hiyo tukirun, tukisave ile file, tukirun itakayo print ni ile nini? Mstari wa kwanza tutasema print ile variable ya mwanzo ambayo ni y, ita print y. Ama tunataka tu print variable ya pili au ya tatu. Tukisema tatu itaanza 0, 1, 2, 3. Kwa hiyo ya tatu itakuwa tena ni y vile vile. Kama unavyoona y5. Hii tukicomment hapa chini, tukicomment isituletee mambo mengi, tukicomment hapa. Kwa hiyo tukitaka kutype labda h, h tunasema ni character ya tatu. Kwa hiyo tutaandika 2 itakuja h kama unavyoiona hii h. Kwa hiyo ndo namna ya strings zinavyofanya kazi. Au unasema tunataka tuandike tu type variable kuanzia ya tatu mpaka variable labda ya 4, yani mpaka ya 5 mfano. Kwa hiyo tunasema ni tatu then tutaweka hizi colon mpaka, kwa hiyo h itaanza hapa 3, 4, 5. Kwa hiyo maana yake hapa ni 2, 3, 4. Kwa hiyo tutaandika 2, 3, 4, maana yake hapo tutaweka 5. Kwa hiyo tukiweka 5 tukisave, tukirun moja kwa moja itatupitia h y a. Lakini tukiweka hapa 4 maana yake kama in between, hii 4 haitohusishwa, kwa hiyo itakayohusishwa ni 2 na 3. Kwa hiyo itakuwa h na y peke yake. Tukirun tutakuta ni h na y. Huo ndio mfumo ambao upo. Kwa hiyo na kitu kingine labda nataka tu print variable zote. Maana yake tukisema kuanzia 2 mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa maana yake hatujaweka limit. Kwa hiyo 2 mpaka mwisho maana yake ni here h y a, h y a hii hapa. Na tukisema tunataka tu print kuanzia 0 mpaka mwisho. Kwa hiyo 0 mpaka mwisho maana yake ni jina lote hilo. Kwa hiyo Yahya ile hapa. Na tukisema labda hatutaki kuprint kwanza, kuipa limitation, tunaweka hiyo dot, ita print hiyo. Na tukisema labda tunatoa kabisa, itakuwa haikubali kwa sababu hizi square bracket kazi yake ni ku access hivyo vitu. Labda tuzitoe after print name kama lilivyo, then namna hiyo. Sasa bado zipo nyingi hizi string, ina maana nyingi sana. Mfano tuchukue mfumo wa labda name, to print kitu kingine name, nikuonyeshe tu hizo strings zinavyofanya kazi. Name, then hili name likawa kuna kuonyesha kwamba zina method nyingi. Ukisha press to dot, hii object inakuwa tayari, kwa sababu ni class string, kwa class string inakuwa tayari ina methodologies nyingi. Mfano hii capitalize, tuangalie itafanya kazi gani. Capitalize hii ni nini? Ni function. Kwa hiyo tuki control S then tuka press Y, itatuambia hatuelewi kwa sababu hii ni function na sio object. Kwa function ili kuiita maana yake tutakiwa tuweke hizi bracket kama tulivyofanya kwenye print ili ifanye kazi. Kwa hiyo capitalize maana yake ni capitalize, maana yake ina capitalize ile herufi ya mwanzo. Mfano Yahya, basi ile y ya mwanzo ndio itakuwa capitalized kama unavyoona hapa Yahya. Kwa hiyo kuna method nyingi. Mfano method nyingine tuseme labda kuna method gani hapa? Tukisema tu dot zitakuja dot zitakuja hapa, zipo nyingi. Mfano tuandike find, hii ya kufind, a find nini sasa? Ushaona, tumwambie find character tunaita y.
Tukishamwambia hivyo, maana yake atatuoneshea sisi hii character ni index ya ngapi, kama ni ya 0 ya kwanza, ushaona. Kwa hiyo hapa hizi zipo mbili, tumuone atafanya nini. Kwa hiyo tukishamwambia find, akwambia hii ni ya 0 kwa sababu ameanza ya kwanza ndo ameiona. Kwa hiyo namna hiyo. Mfano tumwambia tu find A. A zipo mbili pia, lakini atafind hii ya pili ambayo ni 1. Kwa hiyo utakuta ni 1. Mfano tuseme labda tu find character ambayo haipo, mfano K. Tuki control save then tukamwambia tafute, atatuambia negative 1, kwamba siione mimi unachomaanisha ni negative. Kitu negative maana yake hakipo. Kwa hiyo ni namna kama hiyo. Na labda kuna nyingine zipo nyingi, mfano dot dot labda upper. Dot upper maana yake tunamwambia huyu jamaa hii string nzima kama ina herufi ndogo niwekee herufi kubwa. Kwa hiyo tukiclear hapa alafu tu run, utakuta jina limebadilishwa limekuwa katika herufi kubwa. Namna hiyo, hiyo ndio string ilivyo. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani hapo tu stop kuanzia hapo, then tutakuja kuendelea na kitu cha input function. Maana yake hapa tumesoma vitu vingi kutoa output na name na mambo ya string, na mambo variable, string, data type. Tutakuja kuona kitu kinachoitwa input. Maana yake tunachukua input from the user. Hatufanyi fixed kama hapa kwamba tumeweka input Yahya. Sasa tutakuja kumwambia njoo utitilie input wewe, andika jina lako, namna kama hiyo. Kwa hiyo till next time.